Anakimbilia anapiga kwa sababu Msuva anajitolea kama yeye. Yaani Msuva asiwe na timu, ukimwona timu ya taifa kuna kitu anakuona. Nataka veterani, ita na Kapombe.
Kwani veterani tena?
Himid Mao wa sawa leo. Kwenye banda pale ipo siku Chagamba. Pamba siku akikutana na Simba, kama Pamba atacheza mpira ule ule Simba anakufa.
Hii.
Nilio tayari akili nataka mwili.
Hautaki.
Kama bado unaendelea na yule basi endelea na Kapombe.
Nani huyo sasa mwili unataka?
Kwa nini tukiikandia sana timu ya taifa inashinda mechi inayokuja?
Yaani tukiikandia
Shika picha Mayele. Mayele si umeiona ile? Neka tuonea huruma. Lile la tatu lile.
Leo tatu. Baada ya matokeo ya timu ya taifa Taifa Stars, nakumbuka hapa Mabibo niliwahi kuahidiwa kwamba tukifikisha pointi 6 tu mimi nakuja na keri yangu hapa, napakiliwa matunda yanajaa, napelekewa nyumbani free delivery. Aliyeniahidi ni huyo hapa na keri. Bwana kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari?
Shwari kama kawaida.
Mzima?
Mzima tu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana keri yangu akeli siwezi nikaja nayo bado, yani sio uoga, nishaanza kwa dalili ambazo sio nzuri.
Umekuja na keli? Kwa nini? Huo uoga huo. Kwa nini?
Jana tumepigwa goli 2-0.
Sawa.
Mechi ya away tulifungwa 1-0, ikatupa matumaini kidogo, lakini mwisho wa siku jana tumepoteza.
Sawa. Sawa.
Nataka nisikize mtazamo wako mechi ya jana.
Ndio. Mtazamo wangu mimi nina mambo matatu au mawili.
Matatu au mawili?
Nataka nakuuliza wewe, naomba afu kidogo unipe jibu. Kwa nini tukiikandia sana timu ya taifa inashinda mechi inayokuja?
Yaani tukiikandia
Timu ya taifa na viongozi wao tukiwakandia sana mechi inayokuja tunashinda, kwa nini?
mimi hata sifahamu.
Sifahamu. Mtanzania ukimsifia sana anajaa kichwa.
Anajaa kichwa.
Kichwa nakwambia. Kwa sababu kipindi fulani nilikwambia vipi? Kama tukifikisha pointi 6 njoo na akili mdogo wangu, kwa sababu uongozi uliopo pale wengi wajanja wajanja, sio watu. Issue timu ya taifa mfumo. Mfumo tu timu ya taifa. Kocha akajitahidi kwa kabadilisha mfumo. Lakini kabadilisha mfumo, je, wachezaji waliokuwepo wanaenda na mfumo ule? Inawezekana hakuna. Siku kwa siku tutamlaumu Samatta mpaka basi.
Sasa mbona jana amechezesha wachezaji maeneo anaocheza, mfumo upi unaozungumzia huo?
Sawa sawa. Samatta muda fulani anakuja kwa beki.
Anakuja kwa beki.
Anakuja kutengeneza kazi sio za kwake Samatta. Samatta ndio tunamtegemea. Samatta yupo nini? Samatta ukicheza na Msuva, zile zote kwa zinapita zile. Msuva anakimbilia anapiga, kwa sababu Msuva anajitolea kama yeye. Yaani Msuva asiwe na timu, ukimwona timu ya taifa kuna kitu anakuonesha.
Kwa hiyo unalia na timu, kwa nini hatukumuita Msuva?
Yaani kuna watu wawili hao ni timu ya taifa tosha. Msuva golikipa kutoka Simba nani huyo Manula. Yaani wale hata asiwe na timu, wakae nyumbani unawaita wacheze mpira, watacheza mpira vizuri, kwa sababu wale unaona kabisa katika timu wana uchungu na nini? Na timu ya taifa.
Kwa hiyo Manula, Msuva.
Msuva, yani hao tu ukiwaita hao ukimchanganya na Samatta, timu ya taifa unaiona vizuri.
Sasa mbona wengine mnalalamika mnasema fulani hakuitwa, wengine wanalalamika wanasema kwamba wachezaji wako na wazadabi, mwingine anakuambia kwamba kocha alikosea mfumo, mara sabu.
Hakuna kuwaza dabi. Mimi kuna mambo mawili au matatu nilikwambia. Nilikwambia jambo la kwanza, nilikwambia mfumo, afu jambo la pili nilikwambia kitu kimoja. Kocha timu ya taifa ana kitu fulani kinaitwa, yaani tuseme Tanzania kuna kitu fulani makocha timu ya taifa kuna kitu fulani kinaitwa Nongwa.
Nongwa.
Alicheza fullback namba 2 nani mpaka likiingia goli la tumeanza kufungwa goli la kwanza.
Sasa unaanza kumlaumu beki namba 2 tena.
Ngoja basi simlaumu. Yule alisema tokea mara ya kwanza fullback namba 2 mimi sifanyaje? Siwezi kucheza.
Siwezi.
Mimi naweza kati. Kama tukiamua kucheza tukabe, basi tuchezeshe midfield. Tuisogeze nani Jobu acheze hata midfield ya juu, Shava sitara tukabe. Fullback namba 2 aendelee kucheza vile vile. Umeona? Kwa kitu kilokuwepo ni kile. Kitu cha pili vile vile nalaumu pia, sielewi wasemaji wa timu hizi tatu. Wa timu hizi tatu Simba, Yanga, Azam, wasemaji hao.
Hapa manake unamtaja Simba Ahmed Ally, Yanga Ally Kamwe, afu Hashim Ibwe Azam.
Ally Kamwe, Hashim Azam. Timu ya taifa sio timu za Dar es Salaam.
Wamefanya nini? Yaani kivipi?
Yaani ukiwaita wasemaji wa timu tatu, maana yake timu ya taifa, maana yake timu ya wapi? Ya Dar es Salaam. Tanzania kuna ligi, kuna timu ngapi?
Timu ngapi ukimaanisha ligi hapa?
Hadi Tanzania kwenye ligi kuna timu ngapi?
16.
16. Kwa nini usiite wasemaji wa timu 16?
Yaani hizi ndo klabu zenye mvuto, hawa ndo wasemaji wenye nguvu.
Wenye mvuto. Kwa hiyo nataka kuniambia sawa, wasemaji wenye mvuto. Mbona katika vilabu vao akisema mechi hii sisi tunafuzu, lazima tufuzu.
Sasa hapa unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Simba, Yanga walisema, Yanga tulitoka kufungwa bao 3 na kumbukumbu.
Mechi ipi hiyo?
Mechi tunatufuzu tuingie, yani tuingie tunatufuzu tucheze kila ubingwa mashindano ya nani ya tucheze na nani tulitoka kufungwa bao 3 timu gani? Ishatoka msimu uliopita Belouizdad.
Msimu uliopita Belouizdad.
Tukaja hapa tukamfunga bao 4.
Ndio.
Lakini matokeo yamejulikana kabla mechi haijachezeka.
Kwa wenyewe matokeo mlikuwa mnayajua.
Tunajua vipi unajua? Kwa sababu asilimia 99 mpaka makamu mwenyekiti wa Yanga alisema kabisa ile mechi mimi naimaliza hapa hapa kumfunga Belouizdad bao 4. Nitamfunga hapa hapa, yaani mimi nitafuzu hapa hapa.
Yeye alizungumza kabla ya mechi.
Kabla ya mechi. Na msemaji wa Yanga alizungumza kabla ya mechi.
Kwa nini timu ya taifa isizungumze kabla ya mechi?
Nipe sababu ni nini?
Na kuja tunazungumza kuhusu masuala ya mechi ya Simba na wale wa Kongo nani? Simba katoka kupigwa bao 5 si bao 4.
Kipindi kile na kina AS Vita Ahali.
Kipindi kile AS Vita. Kaja Simba kafuzu hapa hapa. Kafuzu hapa hapa. Unajua kwa sababu gani? Tayari vilabu vya Simba na Yanga vinajua matokeo kabla ya mechi kuchezeka. Ushirikiano ule kwa nini usilete timu ya taifa?
Ushirikiano upi sasa wa wasemaji?
Ule ushirikiano wa wasemaji ule, jinsi njia zile wanazopita, kwa nini wasimshirikishe msemaji wa TFF?
Yaani njia zipi tofauti na dakika 90, kuna njia ipi?
Sawa sawa. Unatoka hapa unaenda kwenye matawi, tuseme walimchukua msemaji wa nani wa TFF. Walimpeleka kwenye tawi moja la mali kuhamasisha watu waende wapi?
Ndio uwanjani, ndio.
Waende uwanjani. Simba na Yanga wasemaji 99%. Sio unaona wanazunguka, wanaendaga mpira pesa pale. Msema Ahmed Ally anaendaga mpira pesa. Anaenda kuhamasisha watu waende mpirani? Hapana, kuna mambo mengine anayafuata mpira pesa, ila mradi Simba ifanyaje? Wapate matokeo.
Mambo gani?
Wanatoka pale, msemaji wa Yanga anakuja, ngoja, msemaji wa Yanga anakuja Manzese Bektown.
Ngoja kwanza. Ndio.
Anakuja msemaji wa Yanga kuhamasisha watu waende wapi? Mpirani. Je, anahamasisha kweli watu kwenye matawi waende mpirani?
Ndio, ndo nachokifahamu mimi.
Kwa nini msemaji wa Yanga anasema lolote mtu analijua kulifanya afanye, mradi Yanga ifanyaje?
Ipate matokeo.
Ipate matokeo. Kwa nini asiseme lolote analojua Watanzania wanaolijua, ila mradi timu ya taifa ipate matokeo basi afanye?
Ndio.
Kwa nini asiseme vile?
Ngoja kwanza. Yaani hapa ngoja. Mbona kama hata watu unawafumba hivi? Sema ukweli ni nini?
Ukweli uliokuwepo, wasemaji wa vilabu vya Simba na Yanga, wasemaji wa vilabu vya Azamu, Azamu mtoto mdogo sana, Simba na Yanga wanajua wapi wanaojikwaa na wapi wanapodondokea.
Wanajua wanapojikwaa na wanapodondokea.
Na wapi wanapodondokea. Nina wasiwasi msemaji wa TFF, jina lake sina kumbukumbu nalo, Ndimbo, anaenda kuhamasisha, aendi kutafuta matokeo.
Clifford Mario Ndimbo.
Anaenda kuhamasisha watu waende uwanjani, aendi kutafuta matokeo, timu ya taifa ishinde.
Sasa Clifford akatafute matokeo wakati wachezaji
Sawa sawa, aambie wasemaji wa vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga, mnapita njia gani?
yaani aombe njia wanakomuonyesha.
Wanaopita hivi vilabu vinapita njia gani? Na yule
Waende mpira pesa na Manzese au?
sio mpira pesa na Manzese. Wale wasemaji wawili wa vilabu vya Simba na Yanga, si mshirikishi wa Azamu, mtoto mdogo sana.
Sawa.
Nyie mnapita njia gani mpaka vilabu vyenu vinapata matokeo mpaka vinafuzu?
Lakini watu wanasema kwamba klabu ina wachezaji tofauti na timu ya taifa, quality zinapishana, kuna wakati zinapishana.
Quality zinapishana. Mechi ya kwanza tulicheza timu ya taifa ya Kongo na timu ya taifa ya Tanzania, tulipishana.
Goli moja bila.
Tulipishana uchezaji wa ndani.
Tulipishana kidogo.
Tulipishana kidogo baada ya kupata matokeo.
Baada ya kupata matokeo.
Ndio kidogo tumeona tumepishana, lakini kwenye pitch ilikuwa mpira tunaenda 50-50.
Sasa jana imekuwaje?
Jana mpira wa jana ulikuwaje? Kuna ndio siku zote tokea mara ya kwanza nilikwambia vipi, timu ya taifa lazima ipatikane mzungu.
Apatikane mzungu.
Ngozi nyeupe tu.
Umehama sasa.
Ngozi nyeupe.
Hapa sasa tunahamia kwenye ngozi nyeupe.
Nimekwambia vipi, timu ya taifa lazima ipatikane ngozi nyeupe.
Kwa nini?
Wakongo wana ngozi nyeupe, sio Wakongo bado wachezaji hawana. Wana wachezaji mpaka nje. Kwa nini wanaita ngozi nyeupe? Kuna kitu fulani unakiongeza katika kichwani kwako. Yaani mchezaji anaongeza, kuna kitu anakiongeza. Kwa sababu gani ninachokuambia hivyo? Kuna kitu anakiongeza. Baada ya kufanya sabu sisi tumeharibu timu.
Sisi hapa.
Sisi wa Tanzania baada ya kufanya ile sabu tumeharibu timu.
Sababu ya yupi sasa?
Sawa sawa. Namba 6 timu ya taifa ilikuwa inacheza nani? Maana mimi sikuangalia timu ya taifa. Namba 6 ilicheza nani?
Wewe hujaangalia mechi kumbe?
Sikuangalia, siwezi kuangalia timu ya taifa. Najua kabisa tukiikandia inashinda. Tukifurahia inafungwa. Si umeona hapa tunaikandia hapa. Tunaikandia. Si mechi inakuja tunashinda.
Kwa nije na Kelly mechi baada ya mechi jana.
Mechi inayokuja tunashinda. Njoo na Kelly.
Yaani baada
Lakini mechi inayokuja tutashinda. Lakini tukianza kuisifia hata mechi inayokuja tunafungwa.
kwa hiyo bora tuikandie.
Bora tuendelee hivi hivi kuiponda.
Na mnaona hii ndio njia sahihi sasa.
Yaani kitu kilokuwepo njia sahihi. Kwa sababu vipi? Wao wenyewe wanatuonyesha njia. Hebu niambie kumbukumbu gani mechi gani tuliocheza sisi baada ya kuisifia mechi inakuja tumeshinda, nikumbushe. Hebu nikumbushe wewe mechi gani sisi baada ya kuisifia timu ya taifa mechi inakuja imeshinda?
Kumbukumbu haziji.
Aziji. Baada ya kuikandia kumbukumbu zinakuja.
Hii juzi baada ya Ethiopia.
Kujuzi. Ndio maana nimekuambia vipi? 99% timu ya taifa tulete ngozi nyeupe.
Kwa kwanza, cha kwanza tunahitaji ngozi nyeupe. Cha pili tunahitaji wachezaji sasa. Si ndio umesema mifumo nayo inahitaji wachezaji.
Mifumo inaendana na mchezaji yupi unamuingiza.
Alafu cha tatu msemaji wa TFF aanze kupitishwa zile njia.
Aanze apite njia za wasemaji wa, yaani asijione mkubwa.
Kwenye mpira mkubwa hayupo. Kwenye mpira ni mkubwa, kitu kinaitwa mkubwa hayupo. Msemaji wa TFF anajifanya yeye mkubwa. Hawaite wale watoto, ambie jamani nyinyi mnapita njia gani? Timu ya taifa inashinda. Hii si tunatufuzu. Ambie wale wale wasemaji wa Yanga na Simba, waulize mnapita njia gani? Tunashinda mechi zote mbili hizi.
Tuna safari ndefu, vitu vinne. Kocha mzungu, wachezaji, TFF msemaji ajitahidi kupita njia zile za nani.
Zile zile zinaopita nani?
Hapo anamaanisha ushirikina.
Siamini ushirikina kwa sababu gani?
Una
Ngoja sawa sawa, siaminishi ushirikina. Anavyosema nani msemaji wa Yanga alisema Simba hawezi kufikisha mechi tano, lazima katikati atapoteza. Kwani mshirikina? Kafanya ushirikina yule? Kaiona udhaifu wa Simba.
hajafanya ushirikina.
Nilimwambia mtu kwenye banda pale, ipo siku Chagamba, Pamba siku akikutana na Simba, kama Pamba atacheza mpira ule ule Simba anakufa.
Hii.
Niliwaambia watu kwa sababu gani? Mfumo unaocheza Pamba na Simba mbingu na ardhi.
Kwa mfumo wa Pamba ni bora kuliko wa Simba.
Ndio upeo, lakini unatakiwa una upeo.
Nataka niwe na upeo ndo nikuelewe.
Una upeo ndio ujue hilo swala hilo. Unatakiwa una upeo. Ndio maana yule nani msemaji wa Yanga asemaje? Simba hawezi kumaliza mechi tano bila kupoteza mechi, sio moja.
Kupoteza mechi moja.
Akasema lazima atapoteza, hajasema moja. Lazima atapoteza kwa sababu gani? Spidi ya Simba inajulikana. Umeona? Spidi, yani spidi ya Simba inajulikana. Sasa tunasema hivi timu ya taifa unabadilisha kipindi cha pili, kabadilisha mfumo wa kwenda kukaba, tukatai. Anakuja kukaba nani na anamkaba nani? Anakuja kukaba nani na anamkaba nani? Kacheza nani usiku kutoka wapi nani kacheza namba 6 nani bala
Azam, Adolf Mtasingwa.
Mgasingwa akaja kucheza namba 6 baada kutoka Mgasingwa akacheza nani? Au kaendelea kucheza huyo huyo?
Himid Mao alitoka, aliingia Himid Mao akatoka Mudathir.
Himid Mao Mdasiri. Sasa Himid Mao na Mdasiri kipindi hiki unavyoona wapo sawa kiuwezo.
Kwa nini?
Himid Mao anakuja anakaba, Himid Mao anakuja. Yaani Himid Mao umeona ukabaji wake, anajua kabisa tunaocheza nao ana uwezo kuliko mimi. Ana ukabaji wa Himid Mao yupo tayari wewe, yaani yupo tayari. Nigoe kadi lakini mpira usifanyaje? Usiondoke. Yaani anajitolea sana yule mtoto. Je, Himid Mao anajitolea? Mdasiri anajitolea, Himid Mao anajitolea? Umeona?
Sasa ngoja.
Kwa hiyo kitu kilokuwepo Shagamba, ninachokuambia mimi. Yaani kuna wachezaji tayari akili inataka mwili.
Hautaki.
Kama bado unaendelea na yule basi endelea na Kapombe.
Nani huyo sasa mwili unataka akili
Kama unaendelea na Himid Mao, endelea na Kapombe.
yaani kwamba angeitwa na Kapombe.
Ita na Kapombe, si unataka veterani, ita na Kapombe.
Kwani veteran tena?
Himid Mao huwa sawa leo.
Sasa kama yule namba 2 umemwona kama alikuwa na madhaifu bwana?
Namba 2 alikuwa na madhaifu. Je, tuliingiza namba 2 anacheza anapanda anashuka nani?
Anakaba.
Goli la pili tumefungwa. Goli la pili tumefungwa. Yule mawazo yake yote anaangalia kati. Imepigwa cross na Mayele. Yaani cross ikabutua Mayele, ama ikabutua Mayele. Kwa katika kubutua yule akili yake yote. Yule kaiacha fullback namba 2 kaja kati. Maana ndio sehemu alokozoea. Kule kumbe kuna beki yule si anaitwa nani yule mchezaji katoka kule moja kaigusa tu kamba. Maana tayari wazo lake kwake, lakini mwenye kazi yake fullback namba 2 yake.
Meshaki huyo.
Mwenye fullback namba 2 yake yule asingekuja huku chini.
Ngoja kwanza. Nimesikia kama kuna mtu huko anataka kutangua hoja. Yuko wapi jamani? Boss? Boss njoo tuzungumze basi. Njoo tuzungumze. Basi tumalize sasa. Cha mwisho ambacho unakizungumza ni kipi? Kabla sijaja kesho tuzungumze dabi.
Cha mwisho. Cha mwisho ndio chozungumza mimi cha mwisho. Timu ya taifa inafuzu.
Timu ya taifa?
Inafuzu. Kuna mabadiliko naamini kabisa hapa, kuna mabadiliko yatatokea. Timu ya taifa inafuzu.
We.
Kuna mabadiliko yanatokea, timu ya taifa itafuzu. Kama hayo tunalokuambia mimi. Yaani yule msemaji wa TFF afuate wasemaji wale wale wanaona wadogo wale. Mnapita njia gani?
Inafuzu.
Asije kuhamasisha watu waende uwanjani, wanaenda uwanjani kuzomea, kushangilia. Tatizo kitu, kuna vitu viwili vya tofauti. Je, unamwita aje uwanjani? Anaenda kuzomea, anaenda kushangilia.
Mimi tukifuzu nakuja na Keli asubuhi yake.
Sawa, ndio maana nakutakia heri uje na Keli na mimi mwenyewe au vipi? Nitaandaa mapema. Kwa sababu gani ninachokwambia hivi? Yule msemaji wa TFF waambie wale wale, je, tunakopita humu tunaenda, je, tunachokupita humu tunaenda kuambia watu waje uwanjani wafanyeje? Waje wazomee, waje washangilie. Kitu cha kufanya waambie wale wale, mnye mnapita pitaga vipi? Waje. Waje, waje.
Mimi kasa kesho nakuja tuzungumze tarehe 19 hiyo.
Sisi tuna tarehe 19 mtu
Huku mnyama, huku wananchi.
tuyamalize leo.
Hiyo kesho tunamaliza mambo ya kitaifa kwanza.
Haya basi yamekwisha. Haya yamekwisha.
Wema lakini shwari, una hasira.
Kwema. Shwari. Na hasira hatoki. Hatoki wa tarehe 19.
Sawa, tutaongea kesho.
Shwari.
Ramadhani Ali huyu anakuambia kwamba kuna vitu vinne timu ya taifa tunatakiwa tuvifanye, ila mimi kwenye hivyo vinne kashaelezea mwenyewe, mimi nimeelewa viwili. Hivi vya kupita pita zile njia wala mpira dakika 90 bwana.
Mpira dakika 90.
Ndio.
Ni kweli mpira dakika 90.
Ila kweli mpira dakika 90, issue iliyokuwepo kubwa mpira dakika 90, sio mpira wa Kitanzania.
Wa Tanzania sio dakika
Sio mpira wa Kitanzania. Sio mpira wa Kitanzania. Anaokuja kukushangilia na mambo haya mawili, kukuzomea, kukushangilia. Timu ya taifa haina mwenyewe.
Ndio.
Ukizomewa wewe furahia, ukishangiliwa wewe furahia, lakini timu ya taifa wanashangilia baada ya kupata matokeo.
Alafu wale walioshika picha ya Mayele si wananchi wale.
Wananchi wale, kwa nini washika picha ya Mayele? Mayele si umeiona ile? Neka tuonea huruma. Lile la tatu lile.
Lile la tatu lile.
Lile la tatu lile.
Alibaki yeye na Alisalimu yule.
Lile la tatu. Lile la tatu.
Sema
Sisi tuna tabia moja, tunapenda sana kuwadharau. Yaani sisi tunajifanisha sisi na Kongo, hilo swala uongo. Yaani sisi wa Tanzania tunajifanisha sisi na Wakongo, hilo swala uongo.
Tunajidanganya.
Tunajidanganya sana, tunajidanganya sana. Kocha tulete ngozi nyeupe.
Kocha alete ngozi nyeupe, kamalizia hivyo bwana Ramadhani.